KTN News, Nairobi.
Ni fahari kwa kampuni ya ujenzi ya Kenya ya AVLC Group baada ya shirika la MC Telcom kuipa kandarasi ya ujenzi wa eneo la kibiashara la kisasa maarufu kama Smart City kwenye jiji kuu la DR Congo, Kinshasa. Eneo hilo la kisasa maarufu kama Kasangulu Smart City liko kwenye ardhi ya ekari 40 na ujenzi wake unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 32 na litakuwa na asasi mbalimbali kama vile ghorofa, hospitali, shule, kituo cha treni, bustani, majumba ya biashara, mikahawa na hoteli na fukwe. Akizungumza Kinshasa wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa mradi huo, mwenyekiti wa MC Telcom Sam Yongo alitoa wito kwa raia wa Afrika Mashariki kutafuta fursa ya uwekezaji kwenye mataifa ya ukanda huu kuboresha ushirikiano wa kibiashara.
And to the global standards in ensuring, as much as we have the finance capability and the structuring, that we are also protecting our environment.
This area has got a GDP of $305 billion. This is really, really, really exciting. So we are happy to be part of this great region, which is growing, which is the region that's growing very fast in the world.
This growing number demands well-planned, adequately efficient cities that back up their smooth functioning and well-connected environment. Fabricating smart cities means making them aware of the facts that help rectify problems and how various systems of the city work individually and as a network. Global smart cities are characterized by the following. Number one, effective allocation of city resources to maximize productivity. That is, do more for the people in the city with fewer resources.
My message to the community of East Africa is that now that we have no more barrier between our borders, I invite you to come in the next few months or years to come to live in Kinshasa, precisely Kasangulu Smart City. And the reason for that is because what we're trying to do here in Kasangulu Smart City is what you actually see elsewhere.
Wito umetolewa kwa taifa la Kenya kuongeza pesa za kufadhili utafiti nchini.